Ebana, siku ya jana Diamond Platnumz kasusiwa birthday yake na maex zake. Oya, noma sana. Moja kati ya story pia ambayo ipo ni pamoja na Chibu kuwa sawa na hawa wanawake zake ambao amezaa nao, kutokuwa na tofauti zozote zile. At least kidogo tunafahamu kama Chibu pamoja na Hamisa Mobetto kuna tofauti zipo kubwa tu ambazo tumekuwa tunaziona hata sisi huko hadharani. Lakini Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna tunajua wako fresh. Lakini pia kwa Zarina Hassani kutokea SA tunajua pia wako poa sana. Hawa ndio kabisa tuliona kwenye birthday party ya Tiffah Dangote wakicheza pamoja mziki na kila kitu kikienda sawa. So hili hapa ni moja kati ya jambo pia ambalo limewashangaza raia wengi. Wengine wanadai pia ni pamoja na ile kila mtu kuonekana, utaonekana kama unajipendekeza hivi eti, nafikiri inakaa hivyo. So hii inawezekana pia ikawa moja kati ya sababu kubwa sana, ukiachana na zile ambazo zinatajwa zingine, kwamba kwa nini hatujaona Hamisa, Tanasha, Zari the Boss Lady, lakini pia hata Wema Sepetu Tanzania Sweetheart sijaona kama amefanya hili jambo. Unajua Wema alisema na Chibu ni marafiki sana. Siku ya jana bwana, Diamond Platnumz amepostiwa na watu wengi sana, ikiwa ni moja kati ya kumtakia kila la heri kwenye siku yake hii hapo ya kuzaliwa. Siku ya jana ambayo amezaliwa yeye pamoja na mtoto wake anaitwa Naseeb Jr Junior, au vipi bwana? Sasa bwana, wakati watu wanasubiri pia kuona which is which, na tulikuwa tunasubiri pia kuona nani ambaye atafungua dimba bwana. Ukipita kwenye ukurasa wa Zari pale The Boss Lady utakutana na picha moja hivi kamposti yeye, akamposti mwanae wa kuitwa Rafa nadhani, yuko naye pale bwana. Hivyo tu. Ukipita kwa Tanasha Donna pia utaona amepata nafasi ya kumtakia siku ya kuzaliwa mwanae Naseeb JR Junior, mtoto ambaye amezaliwa siku moja yeye pamoja na babake mzazi. Lakini Diamond Platnumz hajaweza kuwishiwa kwa lolote, hajaweza kumposti. Sema watu wanalaumu tu, sio wanawake wa Diamond tu kwamba ndo hawajamtakia bro siku yake ya kuzaliwa hiyo hapa. Yeye mwenyewe pia huaga hawaposti. Sasa wenyewe anampostije? Sijaona kama Chibu alimposti Hamisa siku yake ya kuzaliwa, Tanasha au Zari hajafanya hivyo. Na kubwa zaidi pia wote hawa, sababu ambayo inapelekea kuto kufanya hivyo, tunaambiwa ni ile kuonekana kama utaonekana kama bado unamtaka fulani hivi, unajua zile. And you know that kwenye mitandao zetu bwana, huku watu wanaongea mengi sana. So wapo watu kama kina Zari huenda anatuma tu ile text kawaida kwenye simu hata ya Chibu kwamba wewe ishi fresh, si unajua bwana kwenye mitandao zetu kule. Lakini pia mtu kama Tanasha pia anaweza kumtakia tu kwa kumtumia text kwa ya kawaida kwa phone kwamba anakutakia kila la heri na vitu kama zile pale. Sema kwenye mitandao zetu za kijamii tulitamani pia kuenjoy na hiyo vibe, lakini hatujapata nafasi ya kuona mpaka saa hii hapa. Oya, ukisema nitaje ma ex wa Chibu wote, tutakesha hapa. Waliozaa naye hapa ndo nilikuwa nadili nao. Sema Wema nimemtia hapa kwa sababu ni moja kati ya mwanamke mmoja maarufu sana kuwahi kudate na Chibu ambaye penzi liliwahi sumbua kinoma. Wako wengi huko nyuma. Tuko na kina DJ Pen, tuko na kina Woya humo ndani, listi ni ndefu hatari sana. Noma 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 noma. Tuko na watu wengi sana humo ndani, tuko na kina Official Lin, tuko na kina Nai Beauty, hao wanatajwa sana bwana. Sema wachache sana waloweza pia kumtakia Chibu birthday party wakati ya wanawake ambao wanatajwa kuwahi kutoka naye ile kimapenzi. Sijaona pia Official Lin, mwanamke ambaye juzi pia alikubali kwamba amekuwa kwenye mahusiano na Chibu na amepata vitu vingi sana pia. Vipi? Mbona hatuoni hapo? Lakini pia noma sana, hebu huko tusiende bwana. Wengine washakuwa maafisa na waheshimiwa saa hii. Sema pongezi mingi pia kwa Simba. Niseme tu ni mtoa wasiwasi bro yetu kwa niaba ya wanawake zake wote ambao hawajamtakia kila la heri, hawajamtakia furaha ya siku yake ya kuzaliwa na mafanikio. Sisi wana Hot Chamber tunawawakilisha au vipi? Tumtakie tu mwamba kila la heri na maisha yake pia yaweze kwenda. Bi mkubwa mamake na Chibu, Bi Dangote, yeye anamuita Tom Kaka Chibu au vipi? Pacha yake na Nasibu. Oya, kama vipi basi tuendelee kusubiri, huenda yeyote atajitokeza kwa sababu siku bado hazijaisha bwana. Basi ni jana, lakini siku zinaenda. So Tunaweza ona ametakiwa, ameweza akawishiwa, so tuendelee kusubiri, lakini sio kesi hiyo, haisaidii wala haipingi mwamba kuto kuongeza miaka kwenye maisha yake. Diamond Platnumz anakadiriwa kuongeza miaka takriban 33 mpaka sasa hivi imeweza kufikia since aweze kuja hapa duniani. Ndani ya miaka hiyo hapo yote aliyoishi duniani ndio miaka ambayo amepitia chungu na tamu. Ile kulala single moko na mama, lakini pia kuishi maisha mazuri ni ndani ya miaka hiyo hapo 35 ndio kila kitu kimeweza kutokea humo ndani, au vipi vipi bwana? So endelea kupambana mwanangu, bado hii jina ruhusu sisi akina Furani je. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.